Good morning again. My name is PST Maun Mungai. Welcome again to my advice today. Leo tunaongelea kuhusu ukitaka kujua mke ambaye anataka kuwa ndoa ama mke hataki kile mlikosania msuluhishe, anataka ikue hivyo ndio ikue wasi muachane. Moja, unastahili kuelewa ukitaka kujua mwanamke ambaye anataka muachane na hataki suluhu kile mlikuwa mmekosania, mara mingi huwa ananuna. Hiyo ni ya kwanza. Kununa kwake kuna kuonesha hataki vile mtaongeleshana. Kwa hivyo akinuna, si hata utanuna. Sasa unakuta hiyo nyumba hamwezi elewana. Kitu kingine, ukitaka kujua mwanamke anataka kuwa marriage, wakati mmekosana, mara mingi anasemaga saa zote unashinda ukinikosea, saa zote unashinda ukinikosea, ukiniambia pole, mimi nimechoka na pole zako. Mtu anataka kuwa ndoa ya tatu, mwanamke ule mara mingi unakuta kama ukimwambia kufulie nguo, unakuta ile nguo hafui ama naifua na make sure kuna pale utapata mistake ndio ugombanishe yeye kabisa. Na mkishagombana aongei bado anataka ile kitu ile ya kwanza mlikosania, anashinda akisema ulinikoseaga ile na mimi siwezi kusamea. Huyo ni mwanamke hataki kujenga ndoa, ni mwanamke anataka kuvunja ile ndoa, ako tayari kuivunja, lakini sasa anatafuta excuse juu unaona mara mingi hafanyi, anakasirika. Ukimwambia muombe msamaha, kwa mimi msamaha wako sitaki, wewe unaniomba msamaha saa zote. That the lady ambaye anataka ndoa ikufe, na wengi wanaua hivyo ndoa. Ukiona mwanamke ako na hizo tabia, you must understand one thing, huyu ana mpango wa kuua hii ndoa. Hata kuna wanaume wako hivyo, nakuta mwanaume mkikosana kitu anasema mimi sikusamehei, wachana, mimi sikusamehei, hiyo kitu anazidi akirudia. Huyo ni mwanamke ambaye, mwanamume ambaye anakufukuza tena kwake, hakutaki kwake ukiwa mke, anataka utoke kwa nyumba yake aoe mtu mwingine. Hizo ndio signs unastahili kujua kwamba huyu mtu anitaki kwake. Ama unakuta ukimpikia chakula anasema hataki, ameshiba. Huyu ni mtu alikufukuza kitambo, wewe ndio unajiforce kukaa kwake. I think umelearn kitu leo. Mungu akubariki na mtazamaji wangu. Have a nice day and God bless you so much for subscribing my channel. Thank you.